Wakaazi wa Kirinyaga watanufaika na kufunguliwa kwa hospitali ya kisasa ya rufaa katika kaunti hiyo. Hospitali hiyo yenye orofa tano iliyo katika mji wa Kerugoya imeimarishwa na Gavana Anne Waiguru kwa lengo la kuwapa wakaazi wa kaunti huduma bora za afya. Hospitali hiyo iliyo na vifaa vya kisasa inatarajiwa kufunguliwa na Rais William Ruto siku ya Jumanne.
Ukiangalia hospitali yetu ya Kerugoya inashindana na Nairobi Hospital. It's a 5-story, 356 bed capacity.
Naye waziri wa afya katika kaunti hiyo George Karoki alisema kufunguliwa kwa hospitali hiyo kutaimarisha huduma za afya kwa wakazi wa Kirinyaga ambao hulazimika kutafuta matibabu katika sehemu zingine.
It's like a new beginning because many a time people have been referred to Nairobi, KNH and other level 6 facilities. I don't want to mean that we shall not be doing referrals. We shall be doing referrals when necessary. But with this kind of facility that we've already developed in Kirinyaga County, I can assure the Kirinyaga population that most of the specialized services, as I've put it, say ICU, HDU, are going to be done within this facility.
Wakazi wawili walisema kufunguliwa kwa hospitali hiyo kutakuwa ni afueni kwao kwa sababu mara nyingi wagonjwa hulazimika kutafuta huduma katika hospitali za kibinafsi ama hospitali zingine mbali na kaunti.
Tutafurahi sana hii hospitali yetu ikifunguliwa, tutapata matibabu kwa njia rahisi.
Kulingana na maoni yangu, itabadilisha mambo mingi sana juu kama side ya ICU, wakati mgonjwa ameletwa hapa, mara mingi tulikuwa tunaambiwa twende hospitali kama Karira ama Kenyatta.
Jacqueline Gathoni, Undugu TV.